Hello, karibuni tena Fooddiary Tz, na leo nawaleteeni recipe nzuri ya kupika makande, yani makande matamu yenye ladha nzuri ajabu. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, na kuomba sana usiache kusubscribe hapo chini, na pia gusa kengele itakayotokeza mbele yako uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video hapa YouTube. Baada ya kuyachemsha makande yako na yakaiva, utaweka mafuta vijiko 3 mpaka 4 kwenye sufuria, na yakishapata moto weka vitunguu na uvikaange mpaka viwe vimelainika vizuri kabisa. Na hapa vitunguu usikaange vikaungua, kwa sababu vitakuja kuonekana juu ya makande zile kama vitakuwa yani vyeusi vyeusi kwenye chakula, kwa hiyo kitakuondolea ile ladha nzuri ya chakula. Na baada ya vitunguu kulainika vizuri, utaweka carrot ambayo tayari umeisaga kama hivyo, na hapa nimetumia carrot moja na kitunguu kimoja kikubwa. Endelea kupika mpaka karoti yako ianze kuiva, na utaweka kijiko kimoja cha kitunguu thomu pamoja na tangawizi iliyotwangwa. Na baada ya hapo utachanganya vizuri na uweke chumvi kwa kuonja. Endelea kuchanganya mpaka uone karoti imeanza kubadilika, yani imeanza kuiva vizuri kabisa. Na baada ya hapo utaweka maji takriban nusu kikombe hivi ili kuivisha hii carrot, kwa sababu kwenye kande hapa hatutatumia nyanya kabisa kwenye kupika. Na baada ya hapo acha vichemke kwa takriban dakika 3 mpaka 4, na uweke kande ambazo tayari ulishachemsha. Na hapa nilitumia takriban kande robo kilo, yani grams ambazo ni 250. Baada ya hapo utachanganya vizuri, na unaweza pia ukaongeza chumvi kama utaona haikukolea, na uwe tayari ulishaandaa tui lako la nazi ambalo tutaongeza sasa hapa kwenye hizi kande baada ya kuchemka. Na baada ya kuchemka kande kama mnavyoziona hapo, utachanganya vizuri tena kwa takriban dakika 2 mpaka 3, na hakikisha moto ni mdogo ili zisishike chini. Na utaweka tui lako la nazi ambao nimetumia kiasi kikombe kimoja, na utachanganya vizuri. Na kama utapenda yawe na mchuzi mwingi utaweka tui jingi, lakini kama utapenda mchuzi tu wa wastani kama hivyo, tui kama hilo linaweza likatosha, ama ukaongeza kidogo zaidi ili makande yako yasiwe makavu sana. Baada ya hapo yaache yachemke vizuri, yani nazi yako ipate kujipika vizuri kama mnavyoona hapo. Na kama mnavyoona tayari makande yetu yako vizuri na yameiva. Yani recipe hii ukitumia makande yanakuwa ni matamu matamu sana sana sana, na chakula hiki kinapendwa sana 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 na watu wote. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa usiache kushare na wenzako. Subscribe kwenye YouTube channel yangu na uwe tayari kupata videos mpya kila wiki. Asanteni sana, tukutane tena kwenye video zinazofuata. Bye.